Mmekuwa wa thamani, nami nimewapenda. Anasema nami nitawainulia watu na kabila za watu kwa ajili yenu. Kumbe mtu wa thamani kwa Mungu hampi fedha, hajamchagulia, hajaona kitu kingine cha muhimu isipokuwa watu. Na kwa sababu nimekupenda nitakupa watu kwa ajili yako. Na sisi mwaka huu 2025 tunataka Mungu atuinulie watu na kabila za watu kwa ajili yetu. Mungu atupe watu watakaotuombea, ambao wataomba kwa ajili yetu. Kuna wakati utapita hata nguvu ya kuomba huwezi, wala hata ukitamani kuomba unashindwa kuomba, una huzuni kuu ndani yako, lakini Mungu akuinulie watu ambao watakuwa tayari kukuombea kila wakati.